Kuona, lakini bado yanabaki kwa nini? Maji. Ndio maana Mtume akasema mkosheni kwa hayo kwa karafuu maiti zafarani. Zafarani ukitia maji ukiyaona sana na rangi yote, lakini bado yanaitwa maji, haitwi juisi wala nini. Kwa hiyo yanafaa yale kujitaharishia. Dalili aliyoleta hapa. Kismu rabi, kiganyo cha nne katika viganyo vya maji. Almau alladhi, haya ni maji yale ambayo lakatahu najasa, yamekutana na najis. Aina ya nne ya maji, almau alladhi, maji ambayo lakatahu najasa, yamekutana na najis. Walahu halatani, nayo yana hali mbili. Alula, ya kwanza, anna taghyira najasa, ilikuwa hiyo in haya, ikiwa manake imebadilisha najis taamahu, ladha yake, sawa, au launahu, au imebadilisha rangi yake, au rihahu, au imebadilisha harufu yake. Wa huwa fi hadhihi alhalat, basi maji hayo katika hali hizi zote, la yajuzu tatahhur bihi ijma'an, hayafai kujitaharishia kwa ijmaa na shughuli. Fahamu hapo? Maji yameingia najisi. Kwa hiyo maji yakiingia najisi, unatakiwa wewe uangalie ile najisi ilivyoingia imebadilisha rangi, ladha na harufu. Si lazima zibadilike zote, moja tu katika hizi kama imebadilika, basi maji yale yatakuwa hayafai kujitaharishia. Sawa hapo, eh? Kwa hivyo, kwa mfano tunajua mfano labda maiti ni najisi, kafa panya, panya yule akaingia kashaoza, akaingia katika doo la maji, chochote kile katika maji yale maji, unatakiwa wewe uangalie sifa hizo tatu: harufu, ladha na rangi. Ikibadilika moja katika hii, maji yoyote yatakayoingia najisi yatakuwa hayafai kujitaharishia. Fahamu hapo, eh? Lakini kama imeingia hiyo najisi lakini hayajabadilika moja katika sifa hizi, maji yale yatabaki hukumu yake ile kwamba ni safi. Sasa kwa mfano, mtoto mdogo kabebwa, mara kaja kakojoa katika doo lako la maji, doo maji umejaza tope, alafu akakojoa, utafanya nini? Atabadilika ladha, utaangalia hizo hali tatu, hayakubadilika kutumia. Kwa tutapatie hiyo homework hiyo ya kwanza. Athania, ya pili, aniyabaka, yakabakia yale maji ala itlakihi, katika itlaki yake ile, kwa maana imeingia najisi, lakini baada ya kuingia najisi, tulipoangalia hizi sifa tatu za maji hayajabadilika, sawa eh? Bian, ya kwamba nasema la yataghayyaru, hayajageuka ahadu awsafahu thalatha, moja katika zile sifa zake tatu. Wa hukmuhu, basi hukumu yake annahu tahiru, maji hayo ni safi, mutahharu, yanaweza kutaharisha, kalla au kathura, yakiwa mengi au machache. Hapo ndio jawabu itakuwa. Kwa hiyo itakuwa vipi? Eh, yanafaa kama kawaida. Wazee wanadhani watakubali mtoto akojoe katika doo lake la maji, alafu umwambie atilie uzu maji hayo? Na hata ukiwaambia waambia usilete mambo mapya, hapo ulipofika hapo hapo nyamaza kimya. Dini zenu kama ndio hivyo, kasome huko, usiniletee mambo hayo. Hata waambia kuna dalili, hizo dalili zote sitaki kuzisikia. Upumbavu kama huo huko hakuelewi. Ndio maana hapa anasema kalla au kathura, machache au mengi. Maelezo haya, namba moja anasema yapo ya kitabu Fiqhi Sunna li Sheikh Said Sabiq, ukiangalia utakuta hiyo. Wadalilu, dalili ya hayo, an Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, amesema suila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa Mtume anil mai, kutuhusu maji, wama yanwibahu, na yale yenye kunywewa mara kwa mara, wama yanwibahu, na yale yenye kunywewa mara kwa mara, min addawabi wassibai, dawabi wadudu hao, wasibai wanyama wakali, dawabu wanyama tu sawa, wadawabu manake wanyama hao wa kawaida, wasibau na wale simba, chui, fisi hao, Maana tunaita wanyama wakali, mustarish. Sawa. Aliulizwa kuhusu hayo, fakala, Mtume akamwambia, akamjibu muulizaji, idha kana mau kullataini, yakiwa maji yashafika kilali mbili, lam yahmil alkhabatha, hayabebi uchafu. Namba mbili. Kala Imamu Shafi rahimahullah min kilali hijar, Kilali anasema wadhalika nahu, huu mfano wake min 500 ratili, kama ratili 500. Yeye anasema hivi ratili 500, ratili moja ndio sawa sawa ngapi? Kwa mtatafuta hizo hesabu mtapata, alafu zifanye mara 500. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه أنه قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم, kwamba yeye anasema palisema kwamba wa Mtume anatawadhau, je, tunaweza tukatawadha min bi'ri Budaa, kwa kutumia maji ya kisima cha Budaa. Bi'ri Budaa, kisima cha maji ya Budaa. Wahia, anatafsiri sasa kabla hajatolewa jawabu. Wahia, na kisima hicho bi'ri, wahia bi'ri, anasema hicho ni kisima ambacho yutrahu fiha, panatupwa humo huya za mambo ya hedhi, wa lahmu lkilabu, na nyama za mbwa, wanatni, na harufu mbaya, vitu vichafu vichafu vyote vinatupwa katika hicho kisima. Fakala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Mtume akajibu, almau tahurun, maji ni safi, la yanajisuhu shay, hayanajisiki na chochote. Wakamwambia unaweza, maana yake kujitayarishia na maji hayo kwa sifa, kwa hali ambayo itabaki vipi, hayajabadilisha ile moja katika sifa zake tatu, ladha, harufu na rangi. Tumefahamu hapo? Oh, hiyo ndio hukumu ya nini maji. Kwa leo inshallah tuishie hapo, tutakuja endelea hukumu fasuri na najasati na mambo mengine yanayofuata. Tunaendelea au tunaanza kitabu